Naam, na msanii Rayvanny ameweza kufunguka mengi zaidi kuhusiana na show yake ambayo alifanya katika taifa la Albania. Ikumbuke kwamba watu wengi waliweza kujitokeza mtandaoni na kusifia jinsi Rayvanny aliweza kujaza show hiyo, na ilikuwa ni show kubwa sana ambayo watu wengi kama vile Mwijaku waliweza kujitokeza na kumshauri Rayvanny na kumwambia kwamba kwa sasa hivi yeye ni msanii mkubwa ambaye anaweza kujisimamia binafsi. Na kwa hivyo kutokana na hili unapata kwamba watu wameweza kujitokeza na reactions ambazo ni za mchanganyiko sana, wengine wakisema kwamba show hiyo haikuwa ni ya Rayvanny bali alikuwa amealikwa tu kwenye show ya msanii mwingine mkubwa. Na unapata kwamba swala hili limeweza kumkera sana Rayvanny ambaye amejitokeza na kusema kwamba Watanzania wana wivu kwa wasanii wao. Akiandika mengi kupitia Insta stories zake, alisema kwamba ni wakati mwafaka wa wasanii wa Tanzania kuwasupport vipaji vya nyumbani na kuhakikisha kwamba wanawapa support inayofaa ili kuhakikisha kwamba wasanii wao wanafikia viwango vya kimataifa na wala si kukashifu kila hatua ambayo wanafanya. Na wengi wameweza kujitokeza mitandaoni na kuunga mkono kauli hii ya Rayvanny ambayo imeendelea kupata mixed reactions kupitia Instagram page yake. Je, binafsi unachukuliaje hili? Hebu drop maoni yako na kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ili kupokea taarifa zetu pindi tunavyozi upload, au sio? Peace.